Watu hufanya sherehe pale ambapo wanatimiza miaka kadhaa, yani kwenye birthday, hufanya sherehe pale ambapo ndoa zao zinapotimiza miaka kadhaa, lakini si vibaya vile vile kufanya sherehe pale uhusiano unapotimiza mwaka mmoja, kwa sababu mahusiano ya siku hizi yalivyo, mwaka mmoja ni mrefu kwa kweli, na Whozu pamoja na Tunda hawachukulii poa hili kwa sababu wametimiza mwaka mmoja tangu waanzishe uhusiano ambao umekuwa katika ups and downs, kuachana na kurudiana tena, na wao kwa hizo facts basi wameamua kuangusha pati ya hali ya juu huko baharini. Na Tunda ametumia Instagram kujipongeza kwa kuweza kudumu na Whozu kwa kipindi cha mwaka mmoja, akiweka picha hii ameandika, mimi na Whozu leo tumetimiza mwaka mmoja kwenye mahusiano yetu. Mungu ni mwaminifu, tumepitia mambo mengi sana, kama tuliweza kuvuka basi naamini haya ni mahusiano sahihi yaliyopangwa. Oh God, we need more 100 years together, 1 year anniversary. Unaona, hii ni post ambayo ameweka weekend iliyomalizika. Unaona, wakati ambapo amekwenda baharini visiwani huko Mbudya, bila shaka akiwa na marafiki. Gigy Money pia alikuwa mmoja kati ya watu ambao waliungana nao katika kusherehekea siku hiyo ya anniversary, yani yeye pamoja na Whozu. Na Whozu katika posti hii ameandika love ya cappuccino Tunda. Unaona eh? Na unaona jinsi ambavyo wana furaha na jinsi ambavyo walikuwa wanafurahia upepo wa baharini wakati zile boti zinapokuwa zina cruise baharini. Unaona eh? Na kiukweli hawa watu wamepitia majaribu mengi sana kiukweli katika uhusiano wao. Mara kadhaa tumeona wamekuwa wakiachana. Kuna wakati Tunda alimkosea Whozu, Tunda akawa anamuomba msamaha mtandaoni na vitu kama hivyo, then wakarudiana. Na kuna wakati Whozu akamkosea tena Tunda, ndio hivyo tena naye akaanza kuomba msamaha. Kwa hiyo wamepitia ups and downs, lakini wao wenyewe wanakiri kwamba kutimiza mwaka mmoja halijawa jambo rahisi, na ndio maana wameamua kusherehekea pamoja na marafiki zao. Una mtazamo gani kuhusiana na hili? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.